Yaani Simba, viongozi wa Simba Sports Club kwanza nawashukuru sana. Baada ya kumuona Doumbia anatoka kwenye reli, Doumbia afunge, wakampigia Victor Osimhen. Wakamvutia waya Victor Osimhen, viongozi wa Simba Sports Club, what a player Victor Osimhen akaanza kumpa ushauri Doumbia. Kwa hiyo Doumbia unaona sasa hivi anafunga vile, ni ushauri kutoka kwa role model wake Victor Osimhen. Ndio maana sasa hivi Doumbia ni what a player, Doumbia ni what a striker. Sasa hivi anafunga magoli kwa sababu kapokea ushauri kwa nani? Kwa wajina wake Victor Osimhen. Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports Club chini ya magoli ya mwenyekiti wangu Mangungu, wakaona huyu dogo mbona anatoka mchezoni, wakaona mbona afungi, wakajua kwamba role model wake ni nani? Role model wake ni Victor Osimhen. Sawa, ambaye anacheza Galatasaray Uturuki. Wakamvutia waya Victor Osimhen. Na Victor Osimhen hakuwa na iana, akaongea na viongozi wa Simba Sports Club, akampa simu Doumbia, Doumbia akapokea ushauri wa kufa mtu. Kwa hiyo watu wajiandae. Mabeki wanakula chips viazi kina Jobu na Baka hawa na wamemshusha Uparanta hao si Faruku. Wajiandae sana kwa Doumbia tarehe 12. Analia sana. Yaani anajuta kwa nini alikuwa anadhalilisha jina la Victor Osimhen. Anajuta kwa nini alikuwa afungi. Kwa hiyo Victor Osimhen kampa ushauri Doumbia, ndio maana Doumbia unaona sasa hivi anaweka magoli. Leo kaeka kamba. Unaona waandishi sasa hapa wako kimya sasa hivi. Kipindi Doumbia anacheza Uparanta, kipindi Doumbia anacheza mchezo wa Chobingo kwa Chakaruchaka, walikuwa wanamsema every day. Sasa hivi Doumbia anaanza kutupia magoli, Doumbia anaanza kufunga, waandishi wa habari wapo kimya, hawamsifii Doumbia, wanataka akosee, waendelee kumsifia. Ashraf anataka Doumbia akosee, aendelee kumponda. Sasa Doumbia amerudi. Doumbia amezaliwa upya. Doumbia amekuwa what a player, Doumbia amekuwa what a striker. Unaambia beki wa Yanga sasa hivi wanalia chooni. Yaani wanajuta kwa huyu jamaa kaibuka katikati. Kwanza ile jamaa refu, jitu mwitu msitu. Pili ni motivated player, lina nguvu, linapiga, linaruka heda. Kwa hiyo ukiangalia beki wa Yanga alivyokuwa fupi, tarehe 12 anapiga hatiki usipokuwa makini.
Kuna namna alikuwa anawavutia waya hivi.
Nakwambiaje, alipotea kwa sababu alikuwa hajazoea mazingira. Unajua mazingira yetu ya joto kidogo na hali ya hewa tofauti na mali na chakula alichokuwa anakula, maana ugali nini nini, kwa hiyo jamani hajazoea. Kapokea ushauri kwa role model wake Victor Osimhen. Victor Osimhen anamwambia sasa fanya kazi mdogo wangu. Ndio kaanza kazi Doumbia chuma mbili katupia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo moto umeanza. Moto unaanza kuwaka. Mabeki wa Young Africans wajiandae, mabeki wa Young Africans wale washibe. Doumbia akapokea ushauri kwa role model wake Victor Osimhen.
Mmoja wa wachezaji ambao wamezungumziwa kwa kasi zaidi ni wachezaji wa klabu ya Simba na hususan walioingia kwenye dirisha hili kubwa la usajili na namna ambavyo wanapata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wachambuzi, wanamichezo, wadau mbalimbali, kati ya kocha Steve Barker na mwalimu wa klabu ya Young Africans kutokea pale South Africa, jina lake ni gumu zaidi kidogo. Unaona ni nani anafaidika na mbinu zinazoonekana ama yule ambaye amejificha amejichimbia pale katika mitaa ya Uptown?
Sisi hapa Simba Sports Club tuna kikosi kizuri kuliko Yanga Afrika. Watu hawajui kuelewa tu. Yaani Simba Sports Club chini ya Steven Barker, napenda kumuita wata kocha Steven Barker. Tuna kikosi bora kuliko Yanga Afrika. Yanga Afrika wanajenga timu na ndio maana timu hii watu hawashangai kwamba timu imechukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini mpaka sasa hivi imesajiliwa zaidi ya wachezaji 12, zaidi ya wachezaji 15 wameweka kwenye timu yao, wote wapi hao? Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi wanasuka kikosi. Sisi Simba Sports Club kikosi tunacho. Yaani hata huyu Doumbia akicheza vibaya, Kwangwala Cresol akicheza vibaya, sijui Jabali akicheza vibaya, tunawata timu ya mwaka jana imetulia inawaangalia. Ndio maana kwamba tarehe 12 naona kumnyoa huyu kwa sababu timu mimi ninayo. Yeye Yanga anaunda timu mpya. Ndio maana unaona kina Ngoma, wakina Peter Shalulile, sawa, leo wametambulisha Fakulu, sio wanatambulisha nani? Hao wote ni mataplayer wao wapya ambao wanategemea wacheze vizuri au wasiingie kwenye nini? Kwenye mfumo. Lakini Simba watu tunao, na kikosi cha mwaka jana nilikwambia nikupe ninacho kimetulia, kinasubiri dabi tu hichi. Yaani Yanga Africans kukutana naye naweza ngampangia mziki wa mwaka jana uliomsumbua. Mziki uliomsumbua Zanzibar, mziki uliomsumbua Samuyo pale, ninao umetulia tu. Kwa hiyo Steven Barker ndio kocha ambaye anawata timu hapa NBC Premier League. Steven Barker ndio kocha ambaye ana kikosi bora kwa Makubaniti. Makubaniti anategemea wale kama watacheza, kama watawaka moto. Yaani leo Makubaniti anategemea Peter Shalulile kama atawasha moto, Makubaniti anamtegemea ule Tule kama atawasha moto, si yule Mangwanda, si Mangwanda kama atawasha moto. Lakini Steven Barker watu wanao. Watu wapo wale wa mwaka jana wote wameenea: Tanja Kasali, Shomari Kapombe, Nixon Kibabage, Shinadiloko, Ismail Tule, Yusuf Kagoma, Libasegwe, ukija namba 8 namuongeza Kelvin Nashon, 9 anacheza Elia Mpanzu Kibisawala, 9 na Chama na Nisete Aula, nina kikosi cha mwaka jana bado cha moto. Yaani kimetulia na hicho ndio atakutana nacho Yanga Afrika. Watakimbia sana pale Benjamin Mkapa au hiyo ngoma. Hiyo ngoma popote kiweko wanakimbia sana. New Amani watakimbia sana Zanzibar hiyo mechi. Simkosi hiyo mechi.
Pengine hauogopi au ushtushi na kauli ya Peter Shalulile Shashaman aliposema, alipogusiwa na mwandishi wa habari kuhusiana na dabi ya Kariakoo, alisema ni kama nywele zinamsisimuka hivi kuelekea siku hiyo.
Huyo Peter Shalulile mchezaji napenda kumuita Peter Shalulile miaka 62, kibabu kizee. Yule pale anisumbui wala simtishi. Mimi sitaka na muogopa Yanga Africans ni ule tule tu, yule jitu mwitu msitu madevu lile. Yule kidogo linanitisha. Lakini huyu Peter Shalulile Shasha Boy simuogope hata kidogo. Alicheza mechi dhidi ya Yanga Africans mbovu. Kiungo wa chini alikaja na Sijiladi Mkude. Sawa, mabeki wa kata kama Mnyeto Nondo kama sikosei na Baka. Timu ilikuwa mbovu, Yanga Afrika hajapiga hata on target ya time moja. Mechi zaidi ya mbili. Sasa anakwenda kukutana na timu yenye wata mabeki, timu yenye mabeki bora, Simba Sports Club, chini ya Ushana Dlock Ismail Tule. Simuone akipiga hata off target. Simpe on target. Off target Peter Shalulile dhidi ya Simba apigi. Simba tuna mabeki wakali kuliko timu yote NBC Premier League.
Usajili mkubwa.
Usajili mkuu Peter Shalulile ni mchezaji wa kawaida. Amecheza mwaka mzima pale ligi ya South Africa, amefunga goli 3. Ni mchezaji yani Waingereza wanasema hivi normal player. Sawa, anakutana na mawata mabeki. Rushine De Reuck, sawa, yuko na Ismail Tule. Hivi vibaba vinakaba mpaka upepo. Yaani Shalulile akipumua anachukua upepo wake anaweka mfukoni. Simuone Shalulile akipiga off target tarehe 12 dhidi ya Simba Sports Club. Hana hiyo mbua mbavu ya kuvuka ukuta wa Simba Sports Club. Na ninavyojua Yanga Afrika kwa sifa, lazima utamuonyesha nani? Peter Shalulile namba 9. Lakini mchezaji tishio ambaye mimi namuogopa mpaka sasa hivi ni yule pale Tule. Jitu mtu msitu tunapenda kuliita Seka Madevu, Immortality. Lile pale ndo jitu. Yule ndo anajua, lakini Shalulile ni uparanta. Shalulile ni mchezaji wa kawaida wa Chobingo chakatu chaka. Anisumbue hata kidogo. Wakimpanga sione akipiga hata off target. Na kwa Simba tarehe 12 tuna timu bora kuliko Yanga dada, nisikize nikwambie. Yanga wanajenga timu, wanaanza. Si Simba timu tunayo. Tuna wachezaji 11 wapo, wale wa mwaka jana wote wapo, Winga Libasa, Winga Liseti, Mpanzu, Chama, wote tumeenea. Ambacho kikosi hichi mwaka jana kilimsumbua Yanga Afrika. Kama unavyojua tumedhulumiwa pale Amani goli la Sema na Mwalimu. Mimi na Sabele mechi nimemfunga hapa chakatu chaka. Tukija hapa mechi hapa ni sisi wenyewe tu huruma ya soka. Tukamwonea huruma kumpiga goli 6 pale Meja Isamuhyo. Wakarudisha kimaajabu kwa sababu walikaa nyumba isiyokuwa rasmi. Wameenda vyumbani wamerudi na nguvu sifuru. Wamekuja sijui nyumbani walipigwa vitu gani mpaka wakapata zile nguvu za kurudisha kamba zote zile. Kwa hiyo Yanga mimi anitishi, mimi nina timu bora kuliko yeye, yeye anajenga timu. Yaani mpaka sasa hivi NBC Premier League, Simba Sports Club ndio timu ile timu bora kuliko timu yoyote NBC. Tuwe sisi Simba ndio tuna kikosi bora kuliko timu yoyote. Ukija kwa Azam wanasajili wachezaji wengi, anajaza, anajenga timu. Ukija Yanga Africans chaka tu chaka wanasajili wachezaji wengi, Yanga wanajenga timu. Simba tunao. Yaani kikosi ambacho kile kilishika nafasi ya pili NBC Premier League. Kikosi kilichokuwa kombe la FA kipo bado Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga namuona kama kidagaa cha kulia ugali. Yanga naiona kama timu ya uparanta mpaka wapate uwezo wa kupata hiyo timu. Si timu tunayo yani. Sisi tunachukua mechi tunaweka tu uwanjani. Chezeni hapo basi. Yaani namtuma Chama ni seti ya Ulali Basagwe Elia Mpanzu namba 9, chezeni hiyo mechi. Ila Simba tunacho. Yaani tunacho cha mwaka jana hatujauza hata mchezaji mmoja. Kwa hiyo Yanga Afrika simuone akinisumbua mimi. Huyo Shasha Super Shauri anaoingia, simuone akipiga hata off target. Simpi oni. Oni nitakuwa kama nampa mzigo mzito. Oni nitakuwa kama namuonea hiyo on target. Off target sione akipiga mbele ya Rushine De Reuck. Off target sione akipiga mbele ya Ismail Tule. Sisi tunawata mabeki, sisi tunawata timu, tunawata kocha. Kwa hiyo Simba sasa tumeenea hengo zote. Kwa hiyo haja hata sasa hivi. Asiongeongee maneno hata sasa hivi waje na Shasha Boy. Sione kusumbua kombe lolote.
Wanajinadi kwamba wanatamani kuona wakiendeleza ule ubabo wao ama ufalme wao ambao wameuteka hivi sasa kwenye NBC Premier League, na wanatamani kwenda mbele zaidi kimataifa. Namna ambavyo sasa hivi usajili uliofanywa hivi leo wamemtambulisha beki kutokea pale Ivory Coast Faruku. Unaona ni kama Young Africans wanataka kujichanganya kuvunja ule ukuta imara ambao tumekuwa tukiutegemea pia katika timu ya taifa.
Kwanza namuona huyu kocha Makubaniti anaenda kuua beki wetu wakati wa timu ya taifa. Siongea hapa Kisimba na Yanga. Namuona kati ya Jobu na Baka mmoja anakufa kiwango pale Yanga Afrika. Kwa sababu yule pale Faruku Komalo ni mapendekezo ya Makubaniti. Makubaniti ndio amempendekeza nani? Faruku Komalo acheze wapi? Yanga Afrika. Kwa hiyo naiona Yanga wanakwenda kuua safu ya ukuta pale mmoja, beki wetu mmoja timu ya taifa anakufa kiwango, tunaangalia serikali ingilie kati. Yanga wanakwenda kuua beki wetu pale. Wanakwenda kuua kati ya Jobu na Baka mmoja anakufa kiwango kwa sababu masento beki wakati wapo. Huyu Mwamnyeto yupo, sawa, Jobu yupo mwezi wa 12 tu hapa anarudi. Ukija huyu hapa Baka yupo, wanamuongoza na Faruku Komalo. Faruku Komalo ni pendekezo la Makubaniti achezee pale Yanga. Sasa kama kocha amependekeza huyo mtu, unafikiri atakaa benchi dada? Hawezi kukaa benchi. Kwa hiyo naona Yanga Afrika wanakwenda kuua beki wetu bora timu ya taifa kati ya Jobu na Baka moja atakufa kiwango kwa sababu ya huyu Faruku Komalo aliotwa na Makubaniti. Kwa hiyo swala serikali ingilie kati. Ikiwezekana ingilie kati, Faruku Komalo avunjwe mkataba aondoke NBC Premier League. Kwa sababu wanakwenda kuua beki wetu mmoja wakati sisi hapa timu ya taifa sasa sawa Tanzania tunawategemea Jobu na Baka wakae kwenye ukuta wa nini? Wa timu ya taifa. Mmoja akifa kiwango hapa tunamtegemea nani? Hatuna. Kwa hiyo serikali sio asifumbie macho. Waingilie kati huyu beki wakati aondoke kwa sababu kiwango kitakufa mchezaji, kwa sababu Makubaniti hata umweka nje beki wake Faruku Komalo. Lazima Tanzania wapi? Pale katikati. Kwa hiyo kati ya Jobu na Baka mmoja afanyaje? Hawezi kuanza hizo mechi. Kwa hiyo serikali iangalie kwa jicho la pili kwa sababu tunakwenda kuua vipaji vya mabeki wakati.
Kama Yanga nao wameingizwa mkenge na mwalimu.
Yanga sio wameingizwa mkenge, washaingia mkenge, washampa mkataba. Na yule jamaa hata wewe mbovu vipi lazima ataanza kwenye timu ya Yanga Africans. Hiyo haiwezi kupigika. Kwa sababu Faruku Komalo ni mchezaji amefundishwa na kocha nani? Makubaniti pale Golodialo, na yeye ndo amesema kwamba yule ndo atakuwa anajua mfumo nini? Mfumo wake mabeki wanachezaji. Kwa sababu makocha wengi eneo la center back wanataka mchezaji ambaye wamemcheza naye. Unamwona Steven Barker. Steven Barker anakuja Simba akamwambia anamtaka nani? Ismail Tule. Kutoka wapi? Stellenbosch. Si amefundishwa Steven Barker. Ismail Tule tukamwona wapi? Amekuja Simba Sports Club. Si ndio? Ismail Tule umeona amekaa benchi hata mechi moja. Anaanza wapi? Simba Sports Club. Kwa sababu Barker aliwaambia viongozi kwamba Ismail Tule ni mchezaji ambaye anajua mfumo wake wa nini? Wa mabeki wanaanzaje mpira. Sasa huyu Makubaniti alichofanya amemtaka huyu hapa beki Faruku Komalo kwa sababu amecheza naye kwa wapi? Golodialo. Kwa hiyo Golodialo pale Faruku Komalo alikuwa anajua kwamba Makubaniti anaanzaje mipira ya nyuma, na ndio maana amemtaka nani? Faruku Komalo. Kwa hiyo namuona kati ya Jobu na Baka mmoja anakufa kiwango huku tukiwa tunaangalia. Kati yao mmoja.
Nani anaweza
Namuona Jobu anakufa kiwango kwa sababu Jobu akisharudi mwezi wa 12 namba itakuwa inamilikiwa na nani? Na Faruku Komalo. Kwa hiyo Faruku Komalo atakuwa anachukua namba nani? Ya Dickson Job. Kiwango cha Jobu kinakufa huku tunaangalia kwa macho yetu mawili. Ya hapa ikiwezekana serikali ingilie kati. Hatumtaki beki wa kati pale Yanga Afrika. Kwa sababu tunamtegemea Jobu na Baka kwenye timu wapi? Ya taifa. Sasa mmoja akifa kiwango nafikiri utamtegemea nani? Una beki wa kati kati ya wawili. Huna. Kwa hiyo huyu alichofanya Mkubaniti ni kuua kiwango cha mabeki wetu wa timu ya taifa. Mimi siongei kisimba Uyanga, naongelea kitaifa, naongelea kitanzania. Sawa, tunakwenda AFCON hapa. Mabeki wetu wakati ni Jobu na Baka. Hawa ndio mabeki wa timu ya taifa. Sasa mmoja ambapo watakuwa anaanza kwenye kikosi cha Young Africans, weke chakatuchaka, tutakuwa tunakosa beki muhimu kwenye kombe nani? La AFCON. Kwa hiyo Faruku Komalo anakuja kuua kiwango cha mabeki wetu wakati. Hatumtaki. Serikali ingilie kati, huyu mtu arudi kwao South Africa akaendelee kucheza. Hey, serikali kufumbia macho tunakosa beki. Mimi nakwambia utanikumbuka baadaye. Hey.